Katika majeshi yote duniani denge ni kitu cha kawaida, hasa unapojiunga na jeshi. Hata kama ulikuwa umefuga afro, umefuga nywele zako nzuri, unapelekwa kwa kinyozi, unaondolewa nywele zako, unabakia na kipara. Huwa tunaita denge ya rikuruti. Ndio siku za mwanzo mwanzo, wakiwa wanaondolewa mlenda, wanaondolewa maharage katika miguu yao waliokuwa nayo katika kipindi hicho.
8-week college for the
Mafunzo haya yalikuwa yanafanyika kwenye kisiwa.
An 8-week college for the phony tough and the crazy brave.
That is not your daddy's shotgun, cowboy. Private Joker is silly and he's ignorant, but he's got guts.
Kwenye airport, simama baba gani waka.
Go to Vietnam. Some of you will not come back. Cowboy. Sir, yes, sir. 0300, infantry. Joker. Sir, yes, sir. 4212, basic military journalism. You think you're Mickey Spillane? Sir, I wrote for my high school newspaper.
Askari waliweza kufanya paredi yao na kumaliza mafunzo, wakapewa ruksa.
Keep saying,
Wakati huo walikuwa tayari wameshafika sehemu za Vietnam, katika kamji ambako Marekani ilikuwa inakatawala.
but confess,
Katika kamji yako wamejaa malaya rufufu
you've been a messin' where you shouldn't have been a messin'.
ambao pita mitaani, hasa wakisikia kwamba rikruti wamemaliza mafunzo.
Oh, your best. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.
Hey, baby.
Jamani,
Friend Vietnam? Not just...
nataka mwanamke wa Kivietnam.
Well, baby.
Mimi hapa ni mtamu, wala sina wasiwasi.
Horny. So love you long time.
Ninawapenda kipindi kirefu nyinyi askari wa Marekani, nyinyi nawapenda ami.
Dollar? $15 for
Nataka ni dola 15, dola 15 tu.
Me love you long time. Me so horny. $15 too buku.
Unasema dola 15 ni nyingi, tutakupa 10. 10 mnampa nani nyinyi? Nadhani mimi mwanamke wa bei ndogo.
$5 is all my mom allows me to spend. Okay, $10 each.
Basi afadhali dola 10.
$10. Everything you want.
Ngoja nilipige picha ili malaya hili.
Everything.
You keep playing where
Well, old buddy, feel like spending some of your hard.
Eh bwana, dola 5 amekubali niende. Ngoja kwanza piga naye picha kwanza.
Half these goo quarters are serving punk.
Piga naye picha kwanza.
I just found
The other B.
Mwanamke mwenyewe ni changudoa lililokubuu.
Sure you only fuck.
Akaja mshuma. Akamnyang'anya kamera. Ni mshuma wa Kivietnam huyo. Akamtumia mzee. Akisogelea anapiga kijetri. Hey! Bozi hawa wa Vietnam walikimbia na kamera. Vishenzi kweli Vietnam hivi. Mji yako ambako kalikuwa pembeni pembeni mwa Vietnam. Patrol za Marekani zilikuwa tayari zimeshapata taarifa kwamba vikosi vya Vietnam vya askari wa chini vya mguu kwa mguu vilikuwa vinajiandaa kuvamia katika sehemu hiyo. Hivyo majeshi ya Marekani yalikuwa sasa yakijiweka imara ili kwenda kupambana. Platuni ya vijana hao waliomaliza mafunzo na wao sasa walikuwemo katika kundi hilo na kwenda kwenye mashambulio. Nye, unapiga picha huko upigi?
Yeah, man.
Piga picha kipande hii nikiwa na askari mwenzangu hapa. Ocho, huyu ni rafiki yangu hapa, nataka kupiga naye. Amelala usingizi. Ngoja nimfunue. Ngoja nimfunue. Kufunua ni maiti ya askari wa Vietnam.
He's the guest.
Huyu askari wa Marekani alikuwa amekaa naye Bennett.
Today, birthday.
Leo ninakumbuka kwamba siku yangu na hili rafiki langu hili limelala kwa usingizi.
Get this day.
Nililifyeka jana nikalibeba begani na kulileta hapa.
1 million.
Nimelikalisha hapa likae.
I love the little commie bastards, man. I really do.
Nataka nitafute na wenzake na wenyewe ni watafune kama kitimoto.
They're as hard as slap.
Piga picha.
8 days we're living, bros.
Matanki ya kivita vifaru iliendelea kusonga mbele baada ya kupata taarifa kwamba Vietnam walikuwa wanasonga mbele katika eneo hilo.
Yeye katika kofia yake, kama nilivyokusomea pale mwanzo, alikuwa ameandika Born Kill. Yeye amezaliwa kwa ajili ya kuua. Born to Kill. Advanced contact ambayo unakuwa unasonga mbele katika uwanja wa kivita. Uganda walishambuliwa. Askari kwa mbele, tandikwa risasi. Sogelea, alikuwa anarusha rusha miguu, roho ikiwa inakaribia kutoka katika nyama zake. Tuna assault, tunashambulia. Twende, inuka, songa mbele. Sasa ulikuwa ni ule mwendo wa kwenda huku mnalindana, mnasogea katika pointi ambako adui alikuwa tayari ameshakuwa located, ameshaonyeshwa. Adui walikuwa bado hawajaona alikuwa amejichimbia katika ngome gani.
Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird.
Ndio anashangaa.
A winner, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well,
Vifaru vilisogea taratibu.
a winner, well, a bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner, well, a bird, bird. The bird's a winner, well, don't you know? About the bird,
Kama inavyokuwa kawaida ya helikopta gunship ya kivita ya Marekani ilisogea kuona kama inaweza ikawachukua majeruhi ili kuwapeleka kwenye BH ambako ndiko huenda kupata matibabu ya mwanzo kabla hawajawapeleka kwenye Garrison Hospital.
about the bird. Bird, bird, bird.
Waandishi wa habari na wao wanakuwa ni waoga kwelikweli.
The bird's a winner, well, a bird.
Kwenye uwanja wa kivita wanaendelea kuchukua picha huku wanarudi kinyume nyume kimombasa Mombasa.
Well, a bird, bird, bird. Bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, don't you know? About the bird, well, every bird, well, a bird.
Wa shirika la utangazaji la Voice of America likiwa ndani ya Vietnam. Kifaru kinakohoa. Waandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Marekani Voice of America, nyinyi mnapiga picha, pumbavu wakubwa, nyinyi mnatupiga picha sie, itatandikwa risasi na kamera itasambaratika. Piga hapa kwenye mguu wangu wewe, hamna adabu. Mimi ni general hapa na mimi hapa ni brigedia, nimelala upande hii. Askari wanaendelea kutoa joki kwa shirika la utangazaji la Voice of America. Majeruhi walipelekwa DHon kwenda kupata matibabu ya mwanzo. Mmoja alitangulia mbele ili uangalia risasi itakayompiga itatokea wapi. Alipigwa risasi. Negro alitandikwa risasi, akaanza kujibu mashambulio.
Full Metal Jacket.